Kama wewe ulizaliwa kuwa mwanaume, kuna jambo ambalo wastahili kujua. Ulizaliwa upambane kutoka dakika ya kwanza, kutoka siku ambayo ulitoka kwa tumbo ya mama yako, mtu wa Mungu. Ukienda jela, wanaume ndo wengi. Ukienda mochari, wanaume ndo wengi. Ukienda Mathare, wanaume ndo wengi. Ushajiuliza sababu? Kwa sababu wanaume hupitia mengi sana wakipambana katika hali za kimaisha. Wanaume hupitia mambo mengi sana wanapojaribu kutengeneza maisha ya kwao. Kwa hivyo wewe kama mwanaume, jambo la muhimu ni kujiaminia kabisa, usonge, usonge na maisha, pambana mpaka dakika ya mwisho. Inafika wakati mwingine kama mwanaume wapambana, ila waona kama mambo hayabadiliki, wapambana, inaonekana ni kama mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi. Ila la muhimu, usijichanganye katika maisha. Usiharibu maisha yako kwa sababu ya mawazo. Usiharibu maisha yako kwa sababu vitu havibadiliki haraka. Usiharibu maisha yako kwa sababu mambo hayajipi haraka. Pambana mpaka dakika ya mwisho, mtu wa Mungu. Hii ni special dedication to all the men now. Nilitoa special dedication to all the ladies. Hii ni ya wanaume, hii ni ya wanaume. This is for men. Big respect to all men. Big respect. Usijichanganye, usijichanganye na mapenzi mwanaume. Ukiamua mpende tu mmoja basi. Maintain pale. Usijichanganye, usipende vya bwerere, usipende pesa ambazo hujatolea jasho kama mwanaume. Jitume mpaka dakika ya mwisho. La muhimu zaidi, muombe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo afanya. Nikimalizia, mwanaume kupumzika sio duniani. Mwanaume kupumzika ni kaburini, mtu wa Mungu. Big respect to all men. Kama mwanaume wale, like hii video, like hii video, like hii video. Tupatane pale TikTok live, call me DJ Cartoon, MC Cartoon, pale TikTok MC Cartoon.